Wewe muda wote hujaingia bafuni?
Nimechoka mama, acha tu nikaoge.
Halafu Tausi, umeshindwa hata kuzifutafuta hizo damu kweli? Sawa, shika hii sabuni. Halafu hiyo dawa nenda kajisafishe nayo, inamaliza kila kitu.
Darkness fade. Ah, yeah. Darkness fade.
Shoga yangu, kwani jana ulikuwa wapi? He, ulikosa uondo dada, unaambiwa huku kibao kata, huku kijamvi mama, huku kibaikoko. Ulikuwa wapi udugu? Yaani he, ulikosa uondo hatari nakwambia.
Sasa hizi
Salama.
salama.
Wewe ulisema mke wa Mambo ndio umjui. Ndio yule pale sasa.
Wewe ungeniambia mapema nimwangalie vizuri. Mbona unaonekana bado kijana sana?
Kwani uliambiwa mzee?
Hamna tatizo, nasikia na hizo sifa zake, anatoa wasichana watu mimba. Kila msichana atakayetoa mimba kwake lazima afe.
Wewe muone hivyo hivyo, ni mchawi hatari yule dada.
Mume wake hajui kama ni mchawi.
Sio swala la uchawi tu, hata la kutoa mimba, yani hilo swala halijui kabisa. Ni msiri hatari yule dada.
Ila Mungu hamfichi mnafiki. Za mwizi ni 40.
Haya bwana, mtu achane naye, atajua mwenyewe na maisha yake.
Darkness fade. Ah, yeah. Darkness fade. Ni mama wa makamo ukimtizama, lakini ana mambo ya ajabu. Mtaani wanamwogopa, wanamkwepa kwa mambo wanayoyafanya, wanamwogopa. Kila siku amejaa matukio ni bara, kutoa mimba za watu haoni kazi.
Yaani wewe uendi na muda kabisa. Sijui umekuaje siku hizi.
Ah, mama, unakufa askari wangu. Mitikasi, si unajua?
Una mitikasi gani wewe? Hem, sikia, shika mzigo. Fanya kama tulivyoongea jana. Halafu uje nyumbani. Sasa wewe fanya tofauti.
Umesikia ule mzigo? Umesikia? Sasa kama tulivyozungumza, naamini kwamba ule mzigo unatakiwa ufuatwe na upakiwe kwa wakati na sio kitu kingine. Alafu waambie wakina Mudi, waambie wakina Ali waache mzaha. Mzaha kwenye kazi, tena hizi kazi za masofa ni mbaya sana.
Sawa bosi, haina shida.
Sijajua wewe utatimiza lini ahadi ya kuleta ule mzigo pale.
Mzigo wako inawezekana unipe kesho au leo jioni.
Jitahidi. Alafu kingine sasa, ninachokuomba ndugu yangu, ninachokuomba tena, hakikisha tena pia wateja wasiwe na minong'ono minong'ono midogo midogo. Wateja wakiwa na minong'ono minong'ono hii tunawafukuza na hawaji tena pale.
Sawa, haina shida.
Kingine pale wasio watu wanakula pale, watu wakiwa wanakula pale manzi anajaa. Tunaonekana kama si kama tunauza samaki kumbe tunauza masofa bwana.
Sawa.
Umakini tu baba.
Sawa.
Thank you. Okay, bye.
Okay.
Okay.
Lakini umefanikiwa.
Hiyo mimi ni kazi yangu, kwa hiyo lazima nifanikiwe. Halafu yupo humo chooni anaoga.
Sawa, lakini kuna mahali nahitaji kwenda, sijui nitawahi.
Hapana, ingekuwa vizuri ukaenda kumsaidia kuoga, maana muda si mirefu mume wangu anakaribia kurudi, na unajua kitukuta hapa.
Sawa. Tausi. Tausi. Mama,
Kuna nini? Tausi.
Wewe vipi hapo? Mbona kama hivyo unajipalachua nini kwenye 18 zangu unajikanyagisha vipi?
Wewe usitaki kujua mimi ni nani, huo mzigo unaupeleka wapi?
Wewe mzigo wa nini kama hutaki kujua mimi ni mimi sijui wewe nani?
Hiyo haikuhusu, nataka kujua huo mzigo unaupeleka wapi.
Huo mzigo unakuhusu nini wewe? Alafu wewe ni nani kwa mara ya kwanza kuja kuniingilia kwenye 18 zangu na masuala ya kichoko kama haya?
Huo mzigo nataka kujua unaupeleka wapi.
Usitaki kujua huo mzigo unapeleka wapi, nipishe nipite.
Nataka kujua huo mzigo unakoupeleka ni wapi.
Kwa choko. Sitaki rudie mapigo.
Sasa ole wako nisikie umemwambia mtu yoyote kama mzigo ninao mimi, nitajua la kukufanya. Ndio nishamaliza.
Wewe ujue kesi ujue mwanangu wewe. Sema sio swala mwanangu, wewe mzigo wenyewe nishaulia hela bado sijachukua kwa babake afu.
Kila siku wamejaa matukio ni bara, kutoa mimba za watu haoni kazi yeah.
Halo. Eh. Ah. Unahitaji sofa set? Zipo, kuna za 300,000, za 400,000, za 500,000. Yes. Sawa. Za muundo gani sasa? Okay, sawa. Sasa naomba ni unitumie namba za dereva. Aidha ni mimi nitafute dereva wangu au wewe kama utakuwa na dereva wako sawa. Kiusalama zaidi mimi nina dereva wangu pia. Naomba basi nizungumze naye alafu nitakurudia. Sawa, haina taabu. Kwa hiyo tumekubaliana kwenye sofa za aina gani bosi wangu? Sawa. Za 900,000 umepata. Rangi gani? Mimi nina pinki. Okay, sawa basi haina shida. Basi sawa sawa. Nitakutumia pia alafu nitaongea, kuna dereva wangu nitaongea naye hapa. Nitakutumia namba zake. Kila kitu kitakaa sawa. Sawa. Litafute hapa Chaenga. Chenga, Chaenga, Chaenga. Halo. Sawa. Hapana, ni nyingine sasa. Kulikuwa kuna mteja alikuwa anataka umpelekee, yes, yeah, mtaa wa Arusha.
Umpelekee zile sofa seti za pinki zile, umpelekee pale, atakumalizia kiasi kingine cha fedha. Sawa, nusu atanitumia. Yes. Mimi nitakutumia hela yako ya mafuta. Sawa, haina tabu. Fanya hivyo basi, nakutegemea. Ah, sawa. Mungu mkubwa bwana. Unatoa hela nyingi hela.
Vani, subiri niingie ndani nichukue dawa mara moja. Nahisi atakuwa sawa.
Mama, hii dawa inasaidia nini?
Hii dawa italeta majibu kama amezimia au amekufa, na naiamini sana. Atakuwa sawa tu.
Oh. Sasa tutafahamu vipi kama amekufa ama amezimia kupitia hiyo dawa?
Kama amezimia atapiga chafya na atanyanyuka, ila kama atakuwa amekufa hatanyanyuka tena.
Sawa. Naomba sana Mungu wangu kiukweli. Naomba Tausi wangu aamke. Huu ndo faraja yangu. Lakini pia lolote bali kimkuta kuhusu wazazi wake sijui itakuwaje. Tutaweka wapi hizi sura zetu?
Vani, Tausi amekufa.
Amekufa. Mama. Tausi wangu. Tausi. Ha. Mama sasa Tausi anakufaje mimi ananiacha sasa? Mimi nabaki na nani mama? Mimi nabaki na nani mimi? Mama, na mipango naye huyu. Msaidie mama, please msaidie na kuomba. Mama. Mama.
Yeah. Ah, yeah. Ooh. Darkness fade. Yeah. Ah, yeah. Ooh. Darkness fade. Ni mama wa makamo kimtizama, lakini ana mambo ya ajabu. Mtaani wanamwogopa, wanamkwepa kwa mambo wanayoyafanya, wanamwogopa. Kila siku amejaa matukio ni bara, kutoa mimba za watu ni kazi. Aleleo leo katimba, leleo leo kakanyaga, leleo.